Tunazungumza kuhusiana na ule mkutano wa Lissu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kidiplomasia, kisiasa, ulikuwa na faida gani na ulikuja wakati sahihi?
Mimi kwanza ni mpongeze Mheshimiwa Lissu ambaye ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa uthubutu wake kwanza kukutana na rais. Mimi nampongeza na ninaona ametumia akili ya hali ya juu sana kukutana na rais. Lakini pia kukutana na rais sio udhaifu. Nia ya Lissu naamini ilikuwa ni njema tu. Kwanza labda niwakumbushe kidogo kwenye historia. Sisi Chadema tulishaandika barua ya kukutana na rais muda mrefu sana na hatujawahi fanikiwa kukutana naye, hajawahi tupa hiyo fursa ya kukutana naye. Kwa hiyo nimpongeze Lissu kwa kukutana na rais. Lakini pia kuna wanaoamini kwamba siasa ni uadui, kugombana, kubishana, lakini siasa ukija kwenye uhalisia ni kushare mawazo na yale mawazo kwa lengo la kujenga taifa. Kwa hiyo ilikuwa ni wakati sahihi wa chama tawala kwa maana ya serikali ya Chama cha Mapinduzi kuona namna gani wanaweza kukutana na Chadema na kuzungumza yale masuala msingi yanayohusu taifa na kuacha uchama wao pembeni. Hasa kukutana na Chadema kwa sababu Chadema ni watu walioumizwa sana. Mfano Lissu mwenyewe ameumizwa sana, alipigwa risasi na mambo mengine, lakini amekuwa wa kwanza kukutana. Wewe sio rais, wewe uliyeumizwa kumfuata aliyekuumiza na ukazungumza naye sio jambo dogo. Kwa hiyo ilikuwa ni wakati mwafaka kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi kupitia rais wake kukutana na watu wa upinzani kuona wanafukia vipi majeraha ya kutoka uchaguzi. Tumeumizwa sana kama vyama vya upinzani hasa Chadema, lakini tulikuwa wa kwanza kuomba majadiliano. Kwa hiyo isichukuliwe kama ni udhaifu kama watu ambao hawana akili timamu wanavyofikiri, lakini mtu yoyote mwenye akili timamu atagundua kwamba kile kitendo cha kukutana kwanza ni uzalendo. Sasa tusipokutana tunatarajia taifa hili litaenda wapi? Hata Kenya wamewahi fanya mazungumzo ili kutoa mwafaka kwa taifa linaelekea wapi. Lakini pia kumbuka haya mabishano au mashindano ya vyama yanaliumiza taifa, wanaoumia ni wananchi wa kawaida. Kwa hiyo lazima vyama virudi pamoja, viangalie mustakabali wa taifa, sio kuangalia mustakabali wa vyama tu. Lakini pia kuna changamoto nyingi zimejitokeza huko nyuma. Demokrasia iliminywa, sheria zilikuwa hazifuatwi. Basi ni wakati mwafaka sasa wa kufanya mazungumzo na kukubaliana kuingia kwenye kutekeleza sheria zaidi na sio matamko au matakwa ya mtu mmoja.
Okay. Sawa, labda tutegemee nini sasa baada ya kukutana, kwa maono yako kama mtu ambaye upo kwenye siasa na unaelewa mwelekeo wa siasa na kiki za siasa, kuna wakati zinafanyika tu kwa sababu ni kiki, lakini mkutano ule tutegemee nini?
Kwanza tutegemee positive answers. Yaani mimi naamini kutakuwa na matokeo chanya, sio matokeo hasi. Lakini pia naamini nia ya Tundu Lissu ilikuwa ni njema sana. Kwa hiyo naamini hiyo nia njema pia rais ameipokea hivyo hivyo, ameichukulia positive. Yaani hajaichukulia in a negative way. Kwa hiyo naamini kama ameichukulia positive, kwa sababu mambo mengi waliozungumza kwa maelezo ya Tundu Lissu ni mambo ya kujenga taifa, ya kulirudisha taifa pamoja, ya kufuata utaratibu wa kisheria. Kwa hiyo kama rais ambaye ndo mtawala wa nchi lazima alirudishe taifa pamoja. Kwanza taifa litulie. Mpaka sasa taifa halijatulia. Kwa hiyo atalirudisha taifa pamoja ili tuanze pamoja, twende pamoja, tuanze upya.
Kitendo cha mama kumkubalia kina tafsiri nini mpaka akaamua kukutana kule Ubelgiji?
Kwa mara ya kwanza niseme ndo kitu ambacho mimi nimekiona amefanya vizuri kwa mara ya kwanza. Yaani ametumia busara ya hali ya juu sana. Ombi langu atumie busara kwenye kila kitu ambacho yeye anaona kweli hapa kama chama tawala hawakwenda sawa. Mfano Tundu Lissu alipigwa, tumepora uchaguzi 2020, tuna wafungwa wa kisiasa, tuna Mbowe yuko ndani. Kwa hiyo hivyo vyote atumie busara kama alivyotumia busara kukutana na Tundu Lissu. Sio jambo dogo. Kumbuka yeye ni rais lakini anatokana na Chama cha Mapinduzi. Ungewauliza wanachama cha Mapinduzi uambie rais anaenda kukutana na Tundu Lissu, kwa sababu wengi wao uelewa ni wa chini kidogo, wangekwambia amekosea. Na kwa kifupi tu, watu wengi ambao hawana akili timamu wataona kama rais amekosea kwenda kukutana na Tundu Lissu. Sasa kama ni rais Ndo mkubwa wa wote kwenye nchi hii. Unatarajia asipokutana na upande wa pili au asipokutana na wenye viti wa vyama vingine, unafikiri ataendesha nchi afu ataweza kuendesha nchi? Asipofanya hizo busara alizotumia juzi, hawezi kutawala nchi, nchi haitatawalika hii. Lazima ajaribu kukutanisha, kutuunganisha kama rais wa nchi, kama mama wa nchi.